Karibuni sana wapendwa wangu watazamaji, ninawakaribisha tena katika somo lingine ambalo linahusu chumvi. Ile chumvi unatumia kwa nyumba yako ama chumvi ya mawe, tunazungumzia kitu kinaitwa chumvi ambayo mtu anatumia kama kiungo ya vyakula. Kwa hivyo basi kila mtu ndani ya nyumba yake ako na chumvi, na kama vile kila mtu ako na chumvi ndani ya nyumba yake, tuko na chumvi hapa. Hii ni ya mawe, hii ndio chumvi ya mawe. Vile unaona hapa, hizi ni mawe, zinakaa mawe. Hii chumvi ya mawe ndio tunazungumzia pamoja na chumvi ile ya kawaida ile watu wanapikia. Ya tazame vizuri sana, ndio hii chumvi. Ndio hii. Kwa hivyo basi tunataka kuleta somo kuhusu chumvi. Na kila mahali duniani watu wanatumia chumvi kwa sababu ya kuweka kwa mboga, kwa vyakula ili viweze kuleta utamu katika chakula ile ambayo mtu anakula. Kwa hivyo basi siku ya leo tunaenda kuleta somo hilo la chumvi, na ninakuomba unitazame, unifuatilie kuanzia saa hii mpaka tumalize somo hili, na ninaomba watazamaji wangu muendelee kufuatilia mafunzo haya na kuanzia sasa hadi mwisho wa somo hili. Kuna watu hawajui maana ya chumvi. Chumvi iko na siri kubwa sana. Ndani ya chumvi kuna siri kubwa sana. This salt, cooking salt iko na siri kubwa sana. Ninaweza kusema there is no home that doesn't use salt in a day, but most of us don't know how powerful salt could be in using to tackle most of the problems we are facing as a human beings. Kwa hivyo chumvi hii iko na kazi kubwa sana. Let us all learn the few usefulness of cooking salt apart from cooking. Kwa hivyo wacheni leo tuwaletee mambo ambayo utashangaa kwamba chumvi iko na kazi kubwa sana kando na kupikia vyakula. Mpendo mtazamaji wangu, nataka nikupeleke kwanza ndani ya Biblia ndio nikulete kwenye somo hili. Kuna wakati mmoja nataka nikufundishe uelewe na wewe uende kufanya hii uganga. Hii uganga imefanywa ndani ya Biblia, ndio uganga ya Mungu, na mimi nataka nikufundishe hiyo uganga ya Mungu. Sitaki nikufundishe uganga ya dunia. Nataka nikufundishe uganga ya Mungu ndani ya Biblia. Wale ambao mnasoma Biblia sasa, nawaomba sana tufuatane na nyinyi kwenye kitabu ya Wafalme wa Pili. Kitabu inaitwa Second Kings. Kitabu ni Wafalme wa Pili, nayo ni 2 na mstari wake ni wa 19. Kitabu cha Wafalme wa Pili 2 mstari wake ni 19. Kama unanisikia na unanifuatilia, Biblia inasema hivi: watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusii mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Watu wakamwendea nabii Elisha wakamwambia kwamba Elisha nabii, mahali hapa mji umejengwa ni mahali pazuri sana, lakini maji ya mji huu ni machungwa, hayafai na nchi hii inazaa mapooza. Kwa hivyo watu wakaishi katika mji ule wakawa na shida ya kuweza kukunywa maji ya ule mji, na mji ule ulikuwa unazaa mapooza. Mstari wa 20, Wafalme wa Pili 2 mstari wa 20, Biblia inasema hivi, akasema nileteeni, Elisha nabii anawaambia, nileteeni chombo kipya mutie chumvi ndani yake. Wakamuletea.
Kwa hivyo Elisha nabii wakamletea chombo kipya na wakaleta pamoja na chumvi. Kwa hivyo nataka ujue siri kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anamtumia nabii wake Elisha kutumia chumvi. Anatumia chumvi, wakamletea ikiwa ndani ya chombo. Mstari 21, akatoka akaenda mpaka chemuchemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Haleluya! Watu wa Mungu wale mnanitazama sasa, nimemaliza Biblia ndio hiyo. Wewe unayepinga haya maneno ninasema kama nabii mwonaji, sasa nimekupea Biblia, nimekupea fungo ambalo linasema Elisha nabii akatumia chumvi. Kitu wanadamu wanashindwa ni maarifa. Mimi ninawaambia ni maarifa. Hosea 4:6 anasema kwamba watu wangu hupotea kwa kukosa hekima na maarifa. Sasa hapa unapata kwamba hekima na maarifa ndio hizi ninapeana. Elisha nabii alipoenda pale akachukua ile chumvi kutoka kwa chombo akawa anatupa ndani ya yale maji, ndani ya yule mtu, akisema, akiweka manuizi, akiweka maombi yake, akisema kuanzia leo wewe maji utapona, hautatoa mapooza, hautatoa kifo, hautatoa shida tena, hautatoa matatizo, kuanzia leo na kuponya. Kwa hivyo unapotumia chumvi inatakikana utumie manuizi, uweke maombi, iwe ile chumvi unapikia, ile chumvi unapikia kwa nyumba ama ile ya mawe, chochote ni chumvi, lakini manuizi ndio ya muhimu sana, na kuomba manuizi ndio ya muhimu sana. Haya basi, kuna watu wengi wako na matatizo mengi na shida zao zinaweza kusuluhishwa kupitia kwa chumvi, ila hawana elimu, hawajui kile wanastahili kufanya. Number one, nisikize vizuri sana. Facing a lot of difficulties and you want to know the root of all. Kuna watu wanapitia mambo magumu, maisha magumu, shida nyingi, mambo yamekwama, mambo yamekuwa magumu, au ajui kitu gani kinamkura. Sasa kuna watu wanapitia mambo, wamehangaika duniani, hawajui kitu kinachowakura. Hapa sasa unataka kutambua ni kitu gani kinakula maisha yako, ni nini inatendeka katika maisha yako. Unaenda unachukua glasi. Hii glasi unaleta, unaweka maji, alafu unaweka chumvi kijiko moja. Ukiweka ndani maji kwa glasi na chumvi kijiko moja, alafu ikoroge vizuri, ama usikoroge, wewe weka tu, weka chini ya kitanda unakolala ama juu ya kitanda mahali kichwa yako inaelekea. Ukiweka hivyo mwanangu, ninakuambia kwamba kama umeomba uonyeshwe kile kitu ambacho kinatesa maisha yako, kile kitu kinakula maisha yako, lakini hiyo glass iwe white, iwe nyeupe. Kama sio glass tumia the bread, lakini iwe white. Ukiweka hiyo itaweza kukusaidia ili kujua kitu gani kinaendelea katika maisha yako. Weka pale mahali kitanda yako, kichwa yako inaelekea. Weka mahali pale ambapo kichwa yako inalala upande ule, iwe chini yake ama on top. Kwa hivyo basi kutoka hapo hiyo utaletewa picha na siri ya kitu ambacho kinatatiza maisha yako. Hapo nafikiria tunaelewana. Utaletewa kile kinakula maisha yako na utapata siri kubwa. Utapata ni kitu gani kinafanyika ama ni kitu gani kinaendelea katika maisha yako. Haya, nilete namba ingine ya pili. Nataka unifuatilie vizuri mwanangu mtazamaji. Nikupeleke namba ya pili. Having problem in your place of work or your business is not moving.
The way you expected. Try this. Kama wewe biashara yako mahali unafanya kazi ama mahali unaweka biashara yako asiendi, biashara iendi, imekwama, biashara zimekwama na hujui ni kitu gani kinaendelea katika biashara hii. Sasa mambo inakwama, biashara inakwama, biashara inagoma, hujui kitu gani kinakula biashara yako. Sasa mwanangu, mtazamaji wangu, ninakuomba ufanye hivi. Enda tafuta kitambaa nyekundu, alafu kuja weka chumvi ndani, hata kama ni ya mawe ama chumvi ile ya kawaida ya kupikia, weka ndani, funga kwa kitambaa chekundu, alafu weka kwa hiyo mahali biashara yako iko, ama kama ni kwa nyumba yako ifunge, iweke hapo kwa nyumba yako kwa manuizi ya kuonyeshwa ni kitu gani kinakula biashara yako. Na kuambia mwanangu unayenitazama, utaona mabadiliko. Mabadiliko yatakuja ghafla. Kama biashara ilikuwa imegoma, utaanza kuuza, utaanza kupata wateja, njia zitafunguka, mambo yataenda. Hey, mwanangu naye nitazama, chumvi sio kiungo ya kawaida kama vile watu wengine wanafikiria kwamba ni kwa kutumia kwa mboga, kwa kutumia kwa vyakula. Hapana, kuna siri kubwa ndani ya chumvi. Ndio maana Elisha nabii anaitumia kuponya yale maji. Kuna nguvu ya siri ndani ya chumvi, na wewe ukitumia itakusaidia, itakuokoa na mambo yako yataenda. Namba ya tatu, need mental peace and health. This is for you. Add a little salt all the corners of your room. It works like magic. Kuna watu wanakosa amani ndani ya nyumba zao, na nyumba hizi ziko na mambo. Mtu anakosa amani kabisa, mtu anakosa amani ndani ya nyumba yake, nyumba safi, nyumba nzuri, lakini hana amani ndani ya hiyo nyumba. Wewe tumia, chukua chumvi ya mawe, weka kwa kona nne, weka kwa kona nne za nyumba, amani utapata, kwa sababu this one will work like a magic. Itafanya kazi mcharabu sana. Kwa hivyo mtazamaji wangu, na kuomba unifuatilie kabisa ili upate kitu. Sitaki utoke bure, nataka upate kitu kwa sababu niko hapa nikuelimishe, na hii chumvi iko kwa nyumba yako, uanze kutumia, uanze kufaidika. Namba ya nne, having the feelings that negative energy is all around you, or things are not going the way you expected it, the way you expected it to be in your home. Do this. Sasa unapata kuna watu wanasikia kwamba nyumba yake ama makazi yake kuna vitu ambao ni negative energy, kuna nguvu ambazo sio za kawaida, sio nzuri, zinaendelea katika nyumba yake. Kuna vitu ambao anasikia ndani around kwa nyumba yake, anasikia sio vitu vya kawaida, anasikia hiyo nyumba sio vitu vya kawaida. Sasa anasikia nyumba inaweza kuwa nyumba kuna wadudu wametumwa, panya wametumwa, mende wametumwa, kuna wengine wanatambaa, wadudu wengine wanatambaa ndani ya nyumba. Sasa anashindwa nyumba kunaendaje? Shida, nyumba itulii, nyumba inakaa na matatizo mengi. Sasa watu wa Mungu, nimekuja nikuambie, ukiona nyumba yako, kuna mama moja aliniambia, alikuja hapa akasema ametumiwa kunguni. Yaani kunguni zikawa zinajaa kwa nyumba yake, kunguni ambazo akitibu madawa asiwezi kufa. Alipokuja tukamupa hii chumvi ya mawe, tukamwelekeza, akaenda akafanya vile tulivyomwagiza na kuambia kwamba zile kunguni zikaisha kwa hiyo siku. Kuna mwingine akatumiwa siafu zikaanza kumutesa, tukamwambia vile anatumia chumvi ya mawe ama chumvi ya kawaida, ile siafu zikaisha kwa siku iliyofuata. Kwa hivyo chumvi ni dawa kubwa sana. Unaweza wekewa hata uchawi hapo kwa uwanja, hapo kwa nyumba yako, wewe usisite. Hata kama wakileta wakakuwekea kwa mlango yako, wakamwaga mayai fisa, wakaweka chifu, wakaweka madawa, wewe toka na chumvi yoyote iwe ya kupikia, mwagia.
Alafu kisa kumwagia kwa manuisi, uchawi wao utakufa na hiyo kitu haitakufanya kitu yoyote. Fagia tupa huko kwa jina la Yesu utashinda, kwa sababu hii chumvi inaua roho za mapooza, inaua roho ya uchawi, inaua roho ya umasikini, inaua vifungo. Chumvi inafungua milango. Ndio maana unaona makanisa mengi watu wanaenda kukanyaga chumvi, wanaita iron feet anointing, wanawekewa mafuta inawekwa na chumvi, watu wanaenda kukanyaga juu ya chumvi na mafuta, inaitwa iron feet anointing. Leo nimekuja nikuambie wewe unaweza kujifanyia kwa nyumba yako kuliko kwenda kukanyaga mafuta ya iron feet anointing. Unaambiwa pale kukanyaga yale mafuta ni 5,000 ya Kenya. 100,000 ya Tanzania ndio ukanyaga yale mafuta, inaitwa iron feet anointing. Wewe mwanangu unayenitazama leo, niko hapa nimechacharuka ili nikuchanue, nikuambie kweli ya Mungu, ili na Mungu aweze kukusaidia mwanangu mahali ulipo. Sasa unafanya nini kama nyumba itulii, vitu vinatembea, nyumba haina amani? Unaona kuna maspiriti fulani zimetumwa. Sasa unaenda put some salt in water and use to wash the wall of your house. Unaweka ile chumvi, hata hiyo ya kupikia ndio nzuri pia. Weka kwa beseni ama kwa ndoo kwa maji, enda ukadekia nyumba yako. Kama kuna vitu vinatembea ndani, kama kuna matatizo ndani, matatizo yatatoka, mapepo yatatoka. Tiania, weka maombi yako kabla uanze kudekia. Utaona miujiza ya Mungu, utaona maajabu ya Mungu. Wewe, hii ni uchawi, hii ni uganga ya Biblia, uganga ya Mungu. Wewe kama ni Muislamu, wewe kama ni Muhindu, kama ni Mpagani, wewe ni Mkristo, unanitazama, someni Biblia vizuri. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 2 verse 19. Teremuka, ona vile Elisha nabii anasema. Akaponya maji yale yakapona, na watu wakanywa maji yaliyo safi, wakafurahia, wakamshukuru Mungu wa Israeli. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukisa kusprinkle ama kudekia kwa nyumba, unaweza ukaweka kama utakuwa na muda wa kufanya kudekia ile chumvi, wewe chukua chumvi namna hii kwa mkono, iombee, sema maneno kuanzia leo. Kama ni pepo ametumwa kwa nyumba yangu, kama mende, roho ya mende imetumwa, kama ni panya zimetumwa kwa nyumba yangu, kuanzia leo nawafagia kupitia hii chumvi. Hii chumvi iwe na nguvu na mamlaka kama yale mamlaka Elisha nabii alikuwa nayo, iende kutoa uchawi, iharibu uchawi, iharibu majini, iharibu masetani, iharibu kila roho ya wadudu wanaotambaa, wanaotembea chini. Alafu unatupa tupa huko juu, unatupa hivi, unatupa hivi, unatupa hivi, unarusarusa kila mahali, na kuambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kulikuwa na vitu mbaya ndani ya nyumba yako, nyumba yako itapona, nyumba yako itakuwa salama na utaishi vizuri. Hii ni tiba kubwa sana, watu wengi wanaificha, hawataki kusema, lakini mimi niko hapa niweze kukusaidia. Namba ya 5, experiencing financial problem in your home. Try this and thank me later. Kwa hivyo kama wewe unasikia uko na ugumu wa kiuchumi, milango ya pesa imefungana, hakuna pesa, kila kitu kimefungana. Sasa umasikini unaanza kukuandama. Sasa wewe inakuomba unachukua chumvi, alafu kiza unaisika hivi, ukisika hivi unatembeza hapa mara 7, unasunguza mara 7, alafu unaisemea maneno yale unataka, unasema kama ni roho ilikuja kufunga uchumi wangu, ilikuja kufunga milango yangu ya mafanikio, kuanzia sasa hii roho itoke, niachilie, nifunguke, nianze kupata pesa, nianze kupata mali. Hiyo chumvi ukisika hivi, enda mpaka kwa choo, tumbukiza ndani ya choo, tumbukiza ndani ya choo, na usiweke mahali mtu anaenda kukanyaga, tupa ndani ya choo. Ndio maana yake ninasema. Kwa hivyo basi, hiyo utakuwa umejinasua kutoka kwa hiyo kifungo. Na jambo lingine ni kwamba hii chumvi inastahili uwe unatumia kwa kuoga. Koga kila siku chumvi.
Hii ukiwa unatumia chumvi kwa koga, inakufungulia nyota yako, inaondoa giza kwa mwili wako. Chukua hata kijiko moja, weka kwa maji ya beseni, koga. Itang'arisha mwili yako, itaondoa giza, itaondoa visirani, itaondoa mikosi, itaondoa mabaraa, na maisha yako yatapona, nyota yako itakaa salama. Huwezi kurogeka kama unatumia chumvi kwa sababu ya kuoga. Kila wakati unakoga maji yaliyochanganywa na chumvi ya kawaida, hiyo safi, mambo yataenda vizuri. Wewe mwanangu unayenitazama wewe, Yesu akasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Maana yake wewe nitazame vizuri. Mimi naitwa Nabii Mwonaji, niko hapa nikusaidie, na maneno yangu sio ya kusema sema tu. Mimi ninasema na ninataka kuona matokeo kutoka kwa kila mtu ambaye ananifuatilia. Matokeo ndio nataka. Muandike hapo kwa comment, museme tumeona matokeo kama vile ulivyotufundisha kutumia chumvi na tumeona matokeo. Musije mkanyamazia. Kwa hivyo tumia kwa kuoga, chumvi itakusaidia sana. Na kama ukipata tena chumvi hiyo chumvi, alafu ukipata na kitu kinaitwa karafuu pia ni nzuri. Unaweza weka karafuu ndani kama saba, unaweka karafuu saba, alafu unakuwa unaoga kwa siku 7, pia ni nzuri sana. Na kama unataka kujua kama kuna shida kuosa, yaani kutakasa nyumba yako, tafuta karafuu zile punje zake 7, weka kwa girasi, weka na hiyo chumvi ndani, weka kwa girasi na hizo chumvi ndani, alafu weka kwa nyumba yako hapo, kisha utakuja kuona yale maji ukiweka kwa girasi, ukiona yamechafuka, ujue kuna shida, sababu itakusanya pepo yote, uchafu yote ndani ya nyumba yako. Unaenda ukiona imechafuka, unaenda unamwaga kwa choo. Kwa choo ndani, usimwage mahali watu wanapita, mwaga ndani ya choo. Fanya hivyo mpaka uone maji yameanza kutoka mazuri. Zile karafuu unaendelea kusimaintain mpaka maji yakuwe safi kwa nyumba yako. Hiyo ni kutakasa nyumba yako ukitumia chumvi, ukitumia karafuu. Karafuu ndio tunaita cloves. Zile cloves zinapatikana kwa supermarket, zinapatikana kila mahali. Kila mahali karafuu inapatikana. Kwa hivyo hakuna mahali karafuu inakosekana. Wanangu watazamaji wangu, siku ya leo nimewaambia kwamba usiwe unateseka hapo mahali ulipo. Chumvi peke yake ya mawe, hii chumvi ya mawe ukiweka tu hata maji, koroga tu, kama uko na mtu ako na masetani, na utaniambia sasa hivi kwamba Nabii Mwonaji haya maneno ni ya ukweli. Weka maji, weka hata kama ni kwa chupa, hii chupa ya maji, weka mawe, chumvi ya mawe. Kama kuna mtu ako na majini ndani ya mwili wake, munyunyizie namna hii, munyunyizie namna hii. Utaona.